Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Jina lake limerithi utukufu na heshima. Ni yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Ni yeye yule na miaka yake haitakoma milele. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Ni shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Ni shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye jua la haki na jua litokalo mbinguni. Utukufu wake wang'ara zaidi ya nyota zote. Yesu ndiye Simba wa Yuda asiyeshindwa vitani. Utukufu wake wang'ara zaidi ya nyota zote. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Na siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Ni shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Ni shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu ndiye mwana wa Mungu Magonjwa yote yanaponywa kwa damu yake, tumemshinda yule mwovu Shetani. Kwa damu yake tumemshinda yule mwovu Shetani. Ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu ni mkate wa uzima, ndiye Alfa na Omega. Shahidi wetu mwaminifu, mwangalizi wa roho yangu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Wacha tumpigie Bwana makofi tena. Amen. Bwana wabariki waimbaji. Kama kuna tumebarikiwa sana leo kutoka asubuhi na nyimbo za waimbaji kwa Kiingereza, Kiswahili, leo tumesifu nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu, very beautiful songs. Bwana wabariki sana. Nimesahau kuweka mashine. Nimekumbuka. Bwana asifiwe. Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili ya Kiswahili. Mgeni wetu wa heshima, karibu sana. Na wale mnaniangalia kwa mtandao Facebook, mtabarikiwa pamoja na sisi ambao tuko hapa katika nyumba ya Bwana. Nataka tusome neno la Bwana. Tuanze na kusoma neno. Tunasoma kitabu cha Kutoka, Kutoka mlango wa 35, mlango wa 35 mstari ni 20 na 21, alafu tutasoma 36 pia. Wacha tuanze na hii. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Hao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya makutano ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Tuende katika mlango wa 20 na wa 36 pia, hicho hicho kitabu, yaani Kutoka mlango wa 36 mstari wa 4 mpaka wa 7. Maandiko anasema hivi: na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Endelee. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbio katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiliwa wasilete tena. Tutasoma pia katika Agano Jipya, kitabu cha Wakorintho wa pili, Agano Jipya, Wakorintho wa pili, mlango wa kwanza, mlango ni wa 8. Tusome hapo kutoka mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, wawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Mlango wa 9 mstari wa 7, 6 na 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Wa 7. Tuombe Mungu. Mungu Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Bwana utunenee, tunaomba utubariki, tunaomba utufundishe, na ukishatufundisha na kutunenea tukaweza kuwa watu wanaotenda neno, si wasikilizaji peke yao. Maana asante kwa kila mmoja ambaye umemleta kwa nyumba yako, nami najikabidhi kwako ninaposimama mbele ya watu wako, wacha unitumie kama chombo cha neema mbele yako na mbele ya watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Naombea wale waliokuwa ibada ya kwanza na waona wachache, wawili ama watatu. Sababu kusikiza ujumbe mara mbili huwa ni ngumu, hata mimi kuhubiri mara mbili huwa si rahisi sana, lakini nakuombea neema. Kwa sababu gani? Mungu anaweza kukuzungumzia zaidi ama kuzungumzia kwa njia nyingine. Kwa hivyo usiseme nilisikia huu ujumbe, kwa hivyo mimi naenda kulala. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu leo nimeuita sisi pia tunaweza kutoa zaidi ya ile inahitajika. Sisi pia, nikisema sisi ni sisi kanisa hili, sisi pia tunaweza kutoa zaidi ya kile kinahitajika. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Ujumbe wa leo ninaulete kuambatana na jambo tulilo nalo, tulikuwa nalo ibada ya kwanza, tunalo ibada ya pili, jambo la kumtolea Bwana ama kutoa nadhiri kwa sababu ya kutoa pesa ya kujenga nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa nadhiri ya kujenga nyumba ya Bwana. Si ndio mnajua iko leo ndio. Kwa hiyo kile nafanya ni kuwaletea ujumbe unalingana na hivyo, ili huu ujumbe watie moyo, huu ujumbe waelekeze na muone vile watu wengine walikuwa wanamtolea Mungu walimtolea namna gani. Amina. Katika Biblia kuna mifano miwili ya watu waliotoa kiasi ya kushangaza, kiasi ya kushangaza kwa njia ambayo haionekani mara nyingi. Watu wengi hawafanyi namna hiyo, lakini hao watu walifanya hivyo. Mfano wa kwanza ni pale tumesema Agano Jipya. Nataka kurudi hapo katika mlango wa 8 wa Wakorintho wa pili. Wacha tuzungumze kidogo juu ya hili kanisa Ama haya makanisa yanaitwa makanisa ya Makedonia. Paulo anaandikia kanisa la Korintho akiwaambia habari ya kanisa lingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna ubaya kutoa mfano ambao umeuona mahali. Paulo anaandikia kanisa la Korintho akiwaambia habari ya kanisa lingine na yale aliyoshuhudia. Anasema tena, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Kwanza nataka niseme hivi, kutoa ni neema. Bwana asifiwe sana. Unajua neema ni kitu unachopokea bila kufanyia kazi, kibali cha Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kutoa ni neema ya Mungu. Kama una uwezo wa kutoa bila kulalamika, kama una uwezo wa kutoa bila kuhuzunika, wewe una neema kubwa ya Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Anasema nataka niwaarifu na niwashuhudie juu ya neema iliyokuwa juu ya makanisa ama kanisa la Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wakijaribiwa kwa dhiki, na tena inasema nyingi, dhiki ni mateso na shida, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa, how much was their poverty? Umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Acha turudi hapo nyuma kidogo, because hii ni ajabu pia. Hii inaweza kutendeka namna gani jamani? Turudi hapo. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao. Hii furaha yao walikuwa wameitoa wapi? Wakati wa dhiki, wakati wa shida. Wewe ukiwa unapitia dhiki na shida, unaweza kuwa na furaha? Si mara nyingi tunahuzunika, mara nyingi tunalia, lakini tunaambiwa hawa watu waliokuwa wakipitia dhiki na shida walikuwa na furaha.
Amina.
Wacha niwaambie furaha yao ilitoka wapi? Furaha yao ilitoka kujuana na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, mambo inaweza kuwa mabaya, mazingira inaweza kuwa mabaya, uchumi unaweza kuwa mbaya, maisha inaweza kuwa gumu, lakini bado kwa sababu ya kujua umeokoka, moyo wako unaweza kujaa furaha. Amen. Si kwa sababu wewe ni tajiri, si kwa sababu una mali, si kwa sababu umeona mama kubwa, lakini kwa sababu unajua nimeokoka. Haleluya, nimeokoka.
Amen. Yes.
Kwa sababu wokovu ni utajiri mwingi. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia habari ya hii kanisa, inatuambia ya kwamba wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi zilifanya nini? Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Mimi hiyo sielewi kabisa. Yaani watu wanapitia dhiki, watu wana umaskini mwingi, lakini wana furaha nyingi, na hiyo ikichanganywa pamoja inakuwa ukarimu mkubwa. Hiyo si rahisi kabisa, sababu sisi tungekuwa kinyume cha hiyo, opposite, tungekuwa tunalia tukiombaomba, mimi maskini nisaidie, mimi napitia shida, tafadhali nihurumie. Sivyo ndivyo tunakuwa wakati tunapitia mambo magumu, lakini tukijuana na Bwana, wapendwa, tunaweza hiyo umaskini na hiyo dhiki tunapitia ichanganywe iwe ukarimu.
Amen.
Bwana asifiwe sana, iwe ukarimu. Na ukarimu si hesabu ya vile vitu vilivyo navyo. Ukarimu ni hali ya moyo. Bwana asifiwe sana.
Ukarimu uko ndani ya moyo. Mtu ambaye ni mkarimu ni mkarimu, awe ana ame hawana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mkarimu. Mtu mkarimu hata atakupatia kile anacho abaki bila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya ukarimu wake. Kwa hivyo hao watu kanisa la Makedonia walikuwa wanapitia dhiki na shida na umaskini, lakini furaha yao ya kujuana na Mwokozi ilifanya wawe na ukarimu mkubwa. Wacha tuone, tuendelee tuone kidogo. Maana nawashuhudia kwamba kwa weza wao na zaidi ya weza wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema kitu kingine cha ajabu, kwa weza wao na zaidi ya weza. Bwana asifiwe. Huwa naambia watu hivi, hii maana yake ni kwamba hao watu walienda zaidi ya kile kilichotarajiwa, walienda zaidi ya uwezo wao, ni kama walijimaliza kabisa. Yaani unaweza kuwa kama yule mama wa Zarephath, Bwana asifiwe sana, yule mama wa Elijah, nakumbuka nilihubiri hapa siku nyingine, alikuwa na nini? Alikuwa na mafuta na kaunga kadogo, lakini wakati Elijah amekuja amemwambia, "Nipe maji nikunywe." Hiyo maji hapo lalamika, sababu katika kabuyu palikuwa na maji, ingawa kulikuwa ni wakati wa kiangazi, kabuyu kalikuwa na maji. Akakimbia akamchotea, hakukimbia, akienda kuchukua tu maji, Elijah anamrudisha neno nyuma, anamwambia, "Na ukumbuke kunitengenezea kamkate kadogo uniletee pamoja na hiyo maji." Mama hapo ndio alishtuka, akamwekea, akamwambia, "Mtumishi wa Mungu, maji ningekupatia, lakini mambo ya kamkate wakati huu." Ndio akamwambia, "Niko tu na kaunga kadogo na tumafuta kidogo kwa chupa, na ukiniona hivi ninaokota kuni chache, si nyingi." Kwa nini atafute kuni nyingi na unga ni kadogo? Na tafuta vijiti vichache niende nikakatengeneze, tukule na mtoto wangu, tufanye nini? Tukufe. Elisha akamwambia, "Sawa kabisa, lakini enda ukatengeneze, lakini kwanza kwa hiyo kaunga kadogo, hiyo kaunga kidogo na tumafuta kidogo, kwanza unitengenezee mimi, uniletee." Huwa anasema kama ni siku hizi pasta angeonekana anajipenda sana, very selfish yake, yaani hata hahurumii maskini, hata hahurumii naitwaje, mjane, hahurumii mtoto yatima. Anasema akule chakula ya mtoto. Bwana asifiwe. Lakini Elijah alipoona kwamba anaogopaoga, akamwambia, "Wewe ndio utengeneze vile nakwambia, lakini nakuhakikishia ile kibuyu chako cha mafuta, ile chupa yako ya mafuta haitaisha, na ile unga yako kidogo haitaisha mpaka mvua ikuje."
Amen.
Bwana asifiwe. Hii nikwambia hivi binafsi, ile kaunga yako kidogo, unajua Mungu hivyo ndivyo anatuambia. Ya? Kwa nini amini huyu mtu wa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri kuna kitu kilimwambia huyu ni mtu wa Mungu. Akafanya, akaenda akatengeneza, akamletea, akakula. Na maandiko inasema walikula hiyo mafuta kidogo na hiyo kaunga kidogo siku nyingi, sio mama na mtoto, mama, mtoto na Elijah. Na Elijah anarepresent Mungu. Bwana asifiwe sana.
Elija ana hapo ana represent Mungu. Ukimpatia Mungu utakula pamoja na Mungu siku zote.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimtolea Mungu mtakula pamoja na yeye, na akikula na wewe hakuna wakati utakosa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingi mpaka shida zipite, kiangazi kipite, uchumi uwe sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii kanisa la Makedonia walifanya kitu ambacho kilimshangaza Paulo, sababu Paulo anasema, tukiendelea hiyo mstari ingine wa 4, anasema wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuhudumia watakatifu. Yaani Paulo alipofika hiyo kanisa akaangalia hali yao, aliwaelewa, na hata yeye akaona aibu kuchukua kitu kwao. Bwana asifiwe sana. Anasema hao watu shida zile wanapitia, umaskini walio nao, alafu nakuja kuwaomba, watanionaje? Kwa hivyo labda alikuwa anawaambia ninawaelewa, hata msipotoa nawaelewa, lakini wao wakakataa, wakatafuta kile walikuwa nayo kutokana na furaha yao ya Bwana ya ambayo imekuwa ukarimu, wakamwambia Paulo, chukua hii upelekee wapendwa wa Yerusalemu. Tena maandiko inasema wakamsihi kwa bidii, sababu Paulo anakataa kataa ili isiwe ile. Bwana asifiwe sana. Sababu wanaelewa asipokubali watakosa baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi kama tunaelewa, tukishikilia kile tulicho nayo, tukae nayo, tukatae kumtolea Mungu, tutakaa na hicho peke yake. Tena tutakula kii. Yule mama na mtoto wake alikuwa na ukweli mmoja, wangekula halafu wakufa. Bwana asifiwe sana. Wangekula hiyo kauga kadogo, mafuta kidogo, hiyo siku moja, halafu walale wakufe. Bwana asifiwe. Nami nataka nikwambie kile ambacho Mungu anakwambia mtolee, usiseme nikitoa hii nitakufa. Mtolee na mtakula siku moja pamoja, siku nyingi pamoja na Yesu. Haleluya. Lakini kuna kitu anasema, lakini hii itarudi baadaye. Itarudi hapa baadaye. Kwa sasa wacha turudi kule Agano la Kale. Wacha turudi pale Kutoka tusome. Kutoka 35, 35. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Mavazi matakatifu yale yalikuwa yanavaliwa na makuhani. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaeleze kidogo habari ya hii story. Wana wa Israeli wanapitia jangwani, wanaelekea Kanaani. Mungu amewaamuru ya kwamba angetaka awe pamoja na wao, angetaka atembee pamoja na wao. Amewaambia na awe anakaa katikati yao. Amewaambia wamtengenezee hema ya kukutania. Bwana asifiwe sana. The tent of meeting, ambapo watakutana na Mungu wao, ambapo Musa atakutana na Mungu. Amewaambia wamjengee hema ama hekalu lake, ambapo atakuwa anakaa anakutana na wao. Haleluya! Musa amepata hii habari kutoka kwa Mungu na amewaletea, amewaita Waisraeli wote, amewaambia Mungu anasema hivi, mulete hiki, Mulete hiki, mulete hiki, mulete hiki, mulete hiki. Bwana asifiwe. Kama vile tutaambiwa leo hapa, tulete D25, tulete simiti, tulete gari ya kokoto, tulete mchanga, tulete D10, tulete D8, yote mtaisikia mwisho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndivyo aliambiwa, waliambiwa waende wakalete, na wakasikia amri ya Musa, wakaondoka wakaenda nyumbani, na kila mtu alikuwa amesikia. Haleluya! Lakini maandiko inatuambia hivi katika huo mstari wa kuna uko hapo mbele kidogo, in the previous verse. Nao wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie mambo mawili ambayo itakufanya utolee Mungu kwa ukarimu mwingi. Mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, na yametajwa hapa yote mawili. Jambo la kwanza ni moyo ukuhimize. Bwana asifiwe. In English inasema those whose hearts had stirred them, stirred them. Wale ambao mioyo yao ilikuwa imewahimiza ama ilikuwa imewakoroga. Si kama wangapi wamewahi kukorogwa moyo na Mungu? Bwana asifiwe sana. Yaani unasikia Mungu anakukoroga ufanye kitu. Ya? Sasa watu wengi wanashindwa na kutolea Mungu kwa ukarimu sababu mioyo yao haijawahimiza, mioyo yao haijakorogwa. Na mioyo kwanza, ili ikuhimize, ni Mungu ambaye anaikoroga kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama sisi ni watu wa kutafuta Mungu, kama sisi ni watu wa maombi, kama sisi ni watu wanaokuwa karibu na Mungu, haiwezekani ya kwamba hakuna wakati utasikia Mungu akikukoroga. Ikifika ni kumtolea, anakuambia unitolee hiki. Kama yule mama wa Sarephath nilimwambia, ilifika wakati moyo wake ukamkoroga. Huyu anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu, huyu anaweza kusema kuwa anasema ukweli, ninaweza nikapoteza baraka hapa. Bwana asifiwe sana, wacha nitii. Hata leo nikipeana ningekula siku moja nikufe, kama haitatendeka bado acha nikufe. Tofauti ni gani? Kama angekula hiyo kidogo akufe the following day ya na ikuliwe na Elisha na isitendeke, si angekufa tu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine wapendwa, tunasema nitafanya iwe isiwe. Bwana asifiwe, sababu wacha niweke imani yangu kwa Mungu, wacha nishikie hili neno vile ninavyosema na niliamini, ikawa sielewi katika hali yangu vile nilivyo sasa. Bwana asifiwe. Niko hali ngumu ya maisha, niko katika umaskini, uchumi ni mbaya, mambo ni mabaya, lakini wacha nifanye, wacha niachilie. Haleluya.
Amen.
Usiruhusu mpaka Mungu aitoe kwa mfuko. Eh? Nimewahi kukwambia hii story. Wacha nirudie kwa yule ndugu alikuwa anatoa sadaka. Eh? Akakuta anajua ndugu mmoja kwa hapa kwa nyuma. Anang'ang'ana atafute ile kidogo. Unajua kuna wakati Mungu atafanya usibebe kingine chochote. Ile elfu moja tu. Umekuja kanisa huko jua, ama ile 200 unaona ni kubwa, ama 500. By the way, umewahi kupeleka wapi? Bwana asifiwe sana. Nikajikuta tu hapa mbele, ile pesa niko nayo ni ya sadaka, ni sadaka, sio offering, sio tithe. Nikakuta ni hiyo hiyo kale kakubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema nikose kumtolea Mungu sababu ya hii, nitaitoa. Bwana asifiwe. As an offering. Bwana asifiwe. Sikupoteza. Huwezi kumtolea Mungu kakosa. Sasa huyu ndugu alikuwa anatafuta tafuta. Katika hali ya kutafuta ile doo ambayo hana, ikavuka ile 1,000 Ikaanguka nyuma ya na hakujua imeanguka. Sasa ikachukuliwa na mtu alikuwa nyuma yake, akampatia, akamwambia, akampatia, akifikiri anampa amtolee, akafikiri anapewa na huyu ndugu amtolee, akaiweka kwa kikapu. Akienda kuangalia akakuta ametoa ile pesa ambayo hakuwa anataka kutoa. Nafikiri alikorogeka, alizunguka, nilikuwa naenda kufuata hii kikapu hapa nini, lakini ametoa tayari, utakuwa na kikapu cha Mungu. Bwana, usingoje mpaka Mungu akutoe kwa mfuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Fanyie Mungu mambo yake na Mungu atakubariki.
Amen.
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 Sasa moyo wako lazima ukuhimize. Steering wako. Wakati mwingine mioyo ikituhimiza tunakosa hata amani. Kuna wakati Mungu atakukosesha amani mpaka ufanye kile anataka ufanye. Hilo ni jambo la kweli la kwanza. Tuachilie Mungu akoroge mioyo yetu, tuachilie mioyo yetu. Tukisikia inatuambia jambo, inatuambia jambo, wacha tulisikilize.
Amina.
Usiseme ah, hiyo ni nini unasema hiyo hapa, hiyo siwezi kutoa, hiyo hata nikipigwa na mijeledi siwezi kutoa. Na moyo unakwambia, si mtu anakwambia, by the way, si mtu anakwambia, ni moyo unakwambia, unakuhimiza, lakini unasema hiyo hapana. Pastor, hata ukisema nini, hiyo hapana, na mimi hata sijui unaniambia nini. Bwana asifiwe. Jambo la pili limetajwa hapa muhimu, linasema hivi: na kila mtu ambaye roho yake ilifanya kuwa apenda. Kiingereza inasema and everyone who had a willing heart. Kuna mambo mawili, moyo kukoroga na moyo kupenda. Sasa kuna watu ambao moyo utakorogwa, lakini wakatai, hawapendi, wanajua ni Mungu anazungumza, lakini wanakosa kupenda kufanya kile Mungu anasema wafanye. Bwana asifiwe sana. Na sio mambo tu ya pesa, by the way, sio mambo tu ya pesa, ni mambo mengi. Roho inatukoroga habari yake. Roho anatuambia ama moyo yetu, na tunapozungumza moyo it's our inner conscience. Bwana asifiwe sana. Ile inner conscience ambayo Mungu aliweka ndani ya kila mwanadamu, ambayo Mungu anaitumia kumuongoza, ile dhamiri. Bwana asifiwe sana. Ile dhamiri inakusumbua na kwamba usifanye hivyo, usifanye hizo, usiende hiyo njia, usiende hivyo, usiseme hivyo, lakini wewe unaendelea kusema nitafanya, nitaenda, nitasema. Bwana asifiwe sana. Kila mara ukisikia roho yako inakwambia kitu, sikiza, utafakari. Bwana asifiwe sana. Tulia, utafakari, usiropokwe, usifanye kitu ambayo roho inakwambia ufikirie ama nakwambia ufanye na unakataa kufanya. So mambo mawili, number one, moyo. Ukisikia Mungu anakoroga moyo wangu, kwa maana leo tunaenda kumtolea Bwana. Amina, tunaenda kutoa nadhiri. Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikupatie sekunde moja ili iingie hiyo neno iingie, sababu najua wengine mtakorogwa. Wengine mtakorogwa. Nilikuwa naambia watu ibada ya kwanza asubuhi kwamba jana nilikuwa mahali palipokuwa na fundraising ya kikundi kingine cha Wakristo. I mean, actually, a very important organization which I normally ambayo huwa na support wakati mwingine, na watu walikuwa wanatoa pledges, tukapewa bahasha, kila mtu andike pledge yake alafu apeane. Katika moyo wangu nilikuwa nasema nitatoa, nita pledge. Kwa ile si pesa kidogo hii, si ndio? Nita pledge 10,000. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kidogo kweli, lakini kabla sijalipa nikasikia nikikorogwa korogwa ndani ya moyo wangu. Mungu akanikumbusha ya kwamba juzi tu Akaniokolea pesa nyingi sana ningepoteza kwa kazi fulani, maybe 10 times that amount, akaniokolea isipotee. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akanikumbusha hiyo na nikasikiza, akaniambia, yaani hii ile nilikuokolea nyingi na hii hivyo unaweza kupeleka hapa. Nasikiza. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kung'ang'ana, lakini si watu, hii ni pesa mingi. Bwana asifiwe kwa moyo wangu, hata watu wengi labda hata pledge hii. Lakini Mungu, hakuna mtu tunazungumza naye, ni moyo wangu unazungumza naye. Mwishowe nikabadilisha, nikapledge mara mbili ya hiyo
Amina.
kwa imani. Haleluya. Sasa nikawa naambia watu asubuhi, hata leo hapa ya, nina imani ya kwamba utapledge kulingana na vile moyo unakoroga.
Amina.
Usiseme utapledge kama ile ulipledge last time. Kwanza itakuwa si mzuri, isipokuwa mambo sijui itakuwaje. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, atakupatia. Amen.
Amina.
Naamini ya kwamba tutaenda zaidi ya pale tulifika last time.
Hallelujah.
Ile ulipledge last time utaongeza kwa imani. Bwana asifiwe sana. Si kwamba nilikuwa nayo wala niko nayo, lakini naamini ikifika wakati wa kutoa nitakuwa nimeitoa. Bwana asifiwe sana. Na hata ile ya hapa leo naenda kupledge, sio ile ni pledge last time, to be more. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sababu gani? Lazima tuishi kwa imani,
Amen.
sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na yote akujaye kwake lazima aamini Mungu yupo.
Amina.
Lazima tunaweza kuwa tumeokoka lakini hatuamini Mungu yupo. Kama yuko, mbona unamshuku? Kama Mungu yuko na unaamini yuko, mbona unashuku kwamba anaweza kukubariki? Na amesema hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema hivyo. Wacha tuendelee. Kwa hiyo mambo mawili, moyo ukukoroge na uwe na upendo wa kutoka, sababu unaweza kukoroga na moyo na ukatae na ufuke moyo kabisa na upige in fact unazuia, unamwagia maji. Hiyo aniambia hiyo moyo inakwambia sikubali, sikubali, na unatoka kanisa ukisumbuka, ukienda kulala tena inakusumbua, ulali unakumbuka na bado unakataa.
Yes.
Na watu wako namna hiyo. Naomba ya kwamba usisumbuke namna hiyo. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka turudi pale tulisoma, nikienda kumaliza Wakorintho wa pili. Kuna kitu nataka nisema hapo nikienda kumaliza. Wakorintho wa pili mlango ni wa 8. Utaona kile nimesema hapo, ndicho kile kile kinasema hapo. Verse 5. Tena hawa ni wale Makedonia. Wale Makedonia, kanisa ya umaskini, kanisa ya dhiki nyingi, lakini furaha ya Bwana inafanya wawe na ukarimu.
Amen.
Sio kwamba tuna pesa nyingi wapendwa, lakini tunafurahi tumeokolewa. Asubuhi niliuliza watu na nitakuuliza wewe. Ni wangapi leo hapa ambao hawasikii ugonjwa mwilini? Uko salama kabisa, moyo wako ni mzuri. Uko na afya. Inua mkono. Kwani wagonjwa? Tuwaombee. Yaani wa health, Bwana asifiwe sana. So, nikauliza hapa asubuhi.
Amen.
Hii leo, ukiwa hapa kanisani, uanguke hapa upotee. Ile bike. Tutaita ambulance, Bwana asifiwe sana, ile ya hoteli. Kimbie hapa, tukuingize. Sababu tunataka kukupeleka mahali utahudumiwa, tutakupeleka Aga Khan. Bwana asifiwe sana. Ili kuingia tu mlango wa Aga Khan, ili we ukubalike hapo, utaitishwa labda shilingi 200,000 kwa admission only. Hujatibiwa, hujapewa kitanda. Bwana asifiwe sana. Alafu utawekwa kwa kitanda, watakuangalia, wakutibu, ukaya hapo siku 7. Siku 7 zikiisha, utaletewa bill ya shilingi milioni 1. Utalipa hapa, utalipa. Si sasa unasema hauna. Unasema hauna. Lakini kama ni shamba itauzwa, itauzwa. Sababu hospitali lazima ilipe pesa yake. Kama ni kagari mko nako katauzwa. Kama ni tu pesa ulikuwa umeokoa bank, Na kamilioni kamoja ama 500,000, tutaenda tutolewe tu tupelekwe wapi? Aga Khan. Bwana na hiyo hutakataa. Lakini sasa Mungu ambaye amekupa afya, Mungu ambaye unapumua hewa yako, Mungu ambaye amekuweka vizuri, anakwambia nitolee, eka nadhiri mzuri, nami nitakulinda. Unasema, unapiga kifua, unasema ah, hii hapana, ni too much. Bwana asifiwe sana, na moyo unakukoroga. Sasa tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, yaani hawakutoa vile tulivyotumaini. Sijui Paulo alitumaini namna gani, lakini bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Walifanya nini kwanza? Walitoa nafsi zao kwa nani? Kwa Bwana. Wacha niwaambie shida ingine ambayo inafanya tujitolee Mungu na moyo mkunjufu. Ni sababu hatujajitolea kabisa kwa Bwana. Hatujamwambia Bwana, Bwana, mimi na vyote nilivyo navyo ni vyako. Hatujasema kama Joshua alivyosema. Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Mimi na vitu vyangu tutamtumikia Bwana. Shida tuliyo nayo Wakristo wengi ni kwamba tuko nusu nusu. Mioyo yetu iko nusu nusu, moja iko kwa nani? Nusu ingine iko nje. Lakini wakati utasema everything and all of myself and all that I have belongs to the Lord, then hautakuwa huru, sababu akikwambia toa hii si yake. Si yake tunakupatia. Tunakwambia sasa toa hii, utaenda utoe. Kwanza walijitoa kwa Bwana, halafu wakajitoa kwa mitume, kwa Paulo. So mimi nikija hapa hata nipige kelele, nipige kelele, nipige meza, nikasirike, mwambia hamtoi, kwa nini hamtoi? Nitapiga, mtaniangalia, halafu mwamke mwende nyumbani. Na kuna kitu mmepata. Lakini kama Bwana akiwagusa na kama mkiwa mmetoa mioyo yako kwa Bwana, mimi nitakuwa na kazi rahisi sana. Sitashauri sana mpaka napoteza sauti. Hiyo ndio shida wachungaji tunafanya. Tunaangalia watu tunashangaa what is happening. Sababu watu hawajitolea kwa Bwana. Wakijitolea kazi yetu itakuwa rahisi sana. Na mimi naamini nina washirika wazuri sana.
Amen.
Hadi kwake na Nyinyi wengi wenu mmejitolea kwa Bwana na mmesema sisi ni wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni rahisi. Ni rahisi. Tena nikawaambia hivi. Tulipoanza kujenga hii hekalu, nikawaambia hatutajenga hii hekalu kwa huzuni. Hakuna huzuni hapa. Hatutoroke kanisa sababu tunajenga. Usitoroke tu hapa na mpaka roho yako ikukoroge, weka tu hapa. Tukigojea roho yako ikukoroge, tutakugoja tukaa hapa. Usitoroke, hatutakufuata nyumbani, hatutakuandikia barua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tutangoja mpaka Mungu mwenyewe akukoroge na ujitolee kwa Bwana.
Amina.
Hatutajenga nyumba ya Bwana kwa huzuni. Kwa maana Daudi aliambiwa, hautajenga nyumba yangu sababu wewe umekuwa mtu wa vita na kumwaga damu. Itajengwa na mtoto wako Suleiman ambaye ni mtu wa amani. Utawala wake utakuwa wa amani. Nyumba ya Bwana itajengwa wakati na nyumba ya Bwana sasa hii itajengwa na amani.
Amen.
Haleluya. Na itajengwa.
Amen.
Sasa ndio tunakwambia kama wewe bado hujakoroa, kaa wapi? Angalia kazi ikiendelea, ikifika katikati uone sasa wapi basi sikufikiri itafika wapi? Wacha sasa nijibwage huko. Tutakupokea tu, jibwage katikati.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tutapokea tu na Bwana atakubariki.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ninasema hivi ujumbe wangu, this is my topic. Sisi pia tunaweza kutoa mpaka hawa Waisraeli, tunaona kitu ambacho hakijaonekana, walitoa mpaka wakaambiwa wasitoe tena, wakafiliwa. Ni wapi ulisikia hiyo watu wakafiliwa wasitoe? Sababu gani? Wamekuwa ikasidi.
Ile kinahitajika, kipimo kinahitajika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simtoe hivi. Zileo mtoe hivi mpaka nishangae.
Amen.
Yaani unasema hata wewe, by the way, wengine wenu hapa unaweza kusema basi hizo ile zimebaki ni ngapi? Ni 10. Lakini kila moja ni ngapi? 50,000 sasa, sababu siko nusu. 50,000 ni 10, 500,000 hiyo ni yangu yote. Usichukue washirika na hiyo ni yangu.
Yangu.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna wengine watasema hivi, si lazima tugoje, ati lazima tufanye, ati zote tufanye. Ukiwa Mungu amekubariki tofauti na kuweza kwako ulishangaa ukaweka mahali pamoja na unaona hiyo anahitaji na niko na hii. Acha nitoe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Simama. Haleluya. Sisi pia tunaweza kutoa mpaka tuzuiliwe, sababu imetosha na ikapita. Amen. Tujifunze na kanisa la Makedonia na tujifunze na Waisraeli wakati walitoa mpaka wakazuiliwa, wakiwa imetosha, usilete tena. In fact, somebody alituma akatangaze kwa camps, kwa kambi, akaenda na ile loudspeaker ya siku hizo, sijui ilikuwa namna gani, loudspeaker akitangaza imetosha, imetosha, mlilete hiki. Halafu wengine wanamwambia, lakini mimi nilikuwa na hii, nilikuwa nataka nilete. Nasema imetosha, imetosha, msilete tena. Bwana asifiwe sana. Cheni mkono. Haleluya. Mungu Baba, asante kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya kutunenea kila kitu tulicho nacho ni chako Bwana, mali tuliyo nayo ni yako Bwana, mili tuliyo nayo ni yako, manyumba, watoto tulio nao, vyote ni wewe umetupatia Bwana. Tusaidie tukaweze kuvitoa kwako kama vile unavyotuagiza Bwana. Ukituambia tufanye hivi, washa tufanye Bwana. Washa mioyo yetu ikitukoroga na kutuhimiza, tusikatae. Washa tuwe na moyo na upendo wa kutolea mfalme. Washa tuwe kama kanisa la Makedonia ambapo umaskini wao na dhiki yao ilikuja pamoja na kuwa furaha kubwa na kuwa ukarimu mkubwa Bwana. Tunasema asante, naombea watu wako wabariki wakati tunapoingia kipindi cha kutoa nadhiri, ninaomba uwasaidie kila mtu atoe kwa moyo wake mkunjufu, atoe kulingana na uweza wake na lakini kwa kujitolea zaidi. Ama Bwana, jina lako liinuliwe na litukuzwe. Kama unahitaji lolote, ungetaka tuombee, umekuja kwa nyumba ya Bwana pia nahitaji, hebu inua mkono nitakuombea. Inua mkono nitakuombea. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Bwana anakujua, anakujua. Bwana wa majeshi, hawa ni watu wako Bwana, watoto wako ninawaombea, ninawaleta kwako Bwana. Unaona hiyo mikono imeinuliwa, Mfalme, tenda miujiza katika maisha yao Bwana, kila ambacho wanahitaji watendee, watimizie Mfalme, kwa maana wewe ni mwaminifu na umesema tukiomba lolote kwa jina la mwanao Yesu Kristo utatutimizia, utatutendea Bwana. Watendee hawa watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na Bwana.
Amen.
Amen. Tupige Bwana makofi.